Habari mtazamaji, karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mwalimu, karibu zaidi na karibu sana. Lakini pia kama una ndugu mwalimu, una jamaa, una rafiki ambaye ni mwalimu, basi video hii itakuwa inakufaa sana ama inamfaa sana, kwa kuwa leo tutaenda kujadili biashara ama shughuli 20 ambazo mwalimu anaweza akafanya ili kumuongezea kipato cha ziada. Na bila kupoteza wakati basi, kwa sababu tayari ni mada nyingi tutazungumzia leo kama hivyo nilivyosema 20, basi tuanze bila kupoteza wakati. Biashara ya kwanza kabisa ambayo mwalimu anaweza kufanya ama shughuli ya kwanza ambayo mwalimu anaweza kufanya ni kuandaa vitabu ama kitabu cha mtandaoni, yani ebook au machapisho kuhusiana na mambo mbalimbali au masomo mbalimbali. Kwa kulingana na somo lako unalofundisha ama unalolijua ama ambalo ndo unalipa kipaumbele na kulielewa zaidi, unaweza ukaandaa kitabu cha mtandaoni, yani ebook. Ukaandaa kitabu chako, na kama vitabu tunavyoviona majumbani ama tunavyoviona mashuleni vimechapishwa, tunavishika mkononi. Pia kuna vitabu ambavyo vinachapishwa lakini ni mtandaoni, huhitaji kutafuta mtu wa kukuprintia wala ni kitabu kinakuwa mtandaoni, kwa unakuwa unakiuzia mtandaoni. Kwa kama hivyo una wanafunzi wako, labda kama shule unaofundisha wanahitaji kitu fulani, labda unaweza ukaandaa maswali na majibu, unaweza ukaandaa chochote kile ambacho kitamsaidia mwanafunzi kwa ajili ya ufaulu wake, ukaandaa kitabu cha mtandaoni, yani ambacho unaweza ukakiuza kama PDF na wanafunzi ukawajulisha juu ya hilo, na kama wapo tayari kununua basi wanatoa pesa na wewe unawatumia kama PDF, wanasoma mtandaoni, yani wanasoma kama ni kwenye simu ama ni kwenye kompyuta. Biashara ya pili ambayo mwalimu anaweza kufanya ni tusheni. Yaani mwalimu ni mwalimu tu siku zote. Unaweza ukafundisha somo lolote kwa ngazi yoyote. Hata kama ni mwalimu wa sekondari, unaweza ukafundisha primary, unaweza ukafundisha sekondari, yani form 1 mpaka form 4. Lakini pia unaweza ukafundisha 5 na 6. Kwa kama upo kwenye mazingira mazuri, umezungukwa na wanafunzi wengi, unaweza ukaanzisha tusheni, na kama nafasi yako inaruhusu, basi ukawa unajiingizia pesa kama hivyo, kwa sababu mara nyingi somo moja labda mwanafunzi analipa 30,000 ama 20,000. Ukiwa hata na wanafunzi 10 tu inakutosha kwa mwezi. Kwa hiyo kipato cha ziada itaongeza kipato chako na utaweza kuendelea na maisha yako kama kawaida. Biashara ya tatu ambayo mwalimu anaweza kufanya ni kuuza vifaa mbalimbali vya elimu kwa walimu, yani kama maswali ya mitihani, maswali na majibu, yani marking scheme, lakini pia unaweza ukauza lesson plan kwa walimu wenzio. Maana kama hivyo unavyojua jamani, kuwa mwalimu ni kazi, kwa wanaojua nafikiri mnajua. Kwa hiyo mara nyingi kama anapata nafasi ya kurahisisha kazi yake basi ataichukua. Unaweza kuwa unasaidia walimu kusahihisha mitihani. Unajua kuna walimu wengine kama hivyo nilivyosema, unaweza kusaidia walimu kusahihisha mitihani, lakini pia mwalimu unaweza pia ukawa unasaidia walimu wenzio kuandaa mitihani, maswali, lakini pia ukawasaidia kuandaa marking scheme na anakulipa, na ukimsahihishia pia anakulipa. Lakini pia kuna lesson plan, kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na walimu kwa ujumla. Kwa kama unaweza ukauza chochote kile ambacho kitamsaidia mwalimu kuweza kufanya kazi yake kwa urahisi zaidi, unauza huduma yako wala haina neno na unaingiza pesa yako kama kawaida. Walimu wapo wengi sana ambao wanafanya hivyo, wanaandaa maswali, wanauzia walimu na vitu vingine mbalimbali. Biashara ya nne ambayo mwalimu anaweza kufanya ni kuandikia watu ama kuandaa resume, yani CV. Walimu wengi wanauelewa huu, hasa walimu wa lugha mbalimbali wanauelewa sana wa haya mambo. Na kama hivyo unavyojua watu wengi sana wanatafuta ajira, lakini watu wengi hawajui kuandika resume, watu wengi hawajui kuandika CV. Kwa kama unaweza kumwandikia mtu CV nzuri ambayo inaweza ikamsaidia kupata kazi, unaweka huduma yako hapo nje, unajitangaza kwenye mitandao mbalimbali na watu wanakutafuta, wanakupatia kazi. Unamwandikia resume nzuri, anaweza kuiwasilisha kwenye ofisi anayotaka mwenyewe kutafuta kazi, na inawezekana akapata kazi, kwa jina lako likaendelea kukua kwa kufanya kazi hiyo na ukaendelea kuandikia watu wengi zaidi. Biashara ya tano ama shughuli ya tano ambayo mwalimu anaweza kufanya ni kutengeneza ama kushona na kusupply sare za shule, yani sare za wanafunzi. Nafikiri kama hivyo mnavyojua shule nyingi, shule zote zina sare, yani kila shule ina uniform za kuvaa. Kwa hiyo unaweza kuamua sasa wewe ikawa ndo tenda yako, unatafuta tenda, unashona kama ni suruali, unashona sketi, unashona shamba dresi, una print t-shirt za michezo, unauza masweta. Kama ni shule inahitaji lebo, basi unatengeneza lebo wewe na unakuwa unaziuza, yani inajulikana kama ndo tenda yako hiyo. Unaweza kuanzia shuleni kwako, lakini pia ukatafuta shule zingine, shule zinazofunguliwa ni mpya ni nyingi sana. Kwa hiyo unatafuta tenda, unakuwa na mafundi, unawapa kazi hiyo, wanashona uniform za wanafunzi na unaingiza kipato. Ni shughuli ambayo iko very utulivu sana, lakini inaingiza pesa sana kwa sababu kila mwaka ujue wanafunzi wapya wanakuja, na pia kila mwaka kuna mwanafunzi atahitaji kununua nguo mpya, yani uniform mpya, hiyo inaweza kuwa yoyote ile, kwa hiyo tayari bado pesa inaingia. Shughuli ya sita ambayo mwalimu anaweza kufanya ama biashara ya sita ni kufungua YouTube channel kwa ajili ya kufundisha masomo yale unayoyajua. Yoyote yale unayoyajua, unayoyaweza ama unayofikiria kwamba unayaweza. Ni fursa nzuri sana. Nunua ubao wako. Nafikiri watu wengi mnajua ubao ule wa kufuta. Unatumia marker pen unafuta, huo utakuwa mzuri zaidi kwa ajili ya kufundishia YouTube. Lakini kama hata huna, unaweza ukaanza na ubao wa kawaida mweusi, nenda nyuma ya nyumba yako, tafuta fundi, au mwenyewe unaweza ukatengeneza ubao hapo, ukapaka rangi mwenyewe vizuri na ukawa unafundisha hapo, unarekodi, unaweka mtandaoni. Ni rahisi sana, hasa kufundisha mtandaoni ni rahisi sana. Labda unaweza kuwa unafundisha kama hivyo masomo mbalimbali, lakini pia unaweza kuwa unajadili maswali ya mitihani iliyopita, au pia unaweza kujadili maswali ambayo mara nyingi yanatoka kwenye mitihani, au unaweza kujadili mbinu mbalimbali za kusoma ili kuweza kufaulu mitihani. Unaweza kujadili kozi mbalimbali za kusoma ukienda chuo, kozi zenye kupata ajira kirahisi, kozi za kujiajiri, kozi mbalimbali ambazo ziko kwenye market kwa muda huo, zipo kwenye soko kwa muda huo. Unaweza kujadili scholarships, unaweza pia ukawa unawashirikisha wanafunzi fursa mbalimbali za mashindano ya wanafunzi. Yaani channel yako inaweza kuwa inazungumzia mambo yote yanayohusiana na masomo kwa ujumla, ngazi zote kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Fursa zote hizo unakuwa unazungumzia, mambo yote hayo unayazungumzia. Kwa hiyo ni rahisi kama hivyo na itakuingizia pesa sana, sababu ni elimu, unaelimisha mtandaoni, unafundisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaingiza pesa nzuri. Lakini pia unaweza ukafungua Instagram kwa ajili pia ya masomo kama hivyo. Sasa kwenye Instagram kwa unauza vitabu vya mtandaoni kama hivyo nilivyosema, una vitabu vyako vya mtandaoni unauza, una tuition yako unaitangaza hapo. Lakini pia resume yako tumesema kama unaweza kuwa unafanya kazi ya kuandikia watu resume, uko unajitangaza hapo pia. Kila kitu ambacho unakuwa unajishughulisha nacho unaweza kutumia channel hii, unaweza kutumia Instagram yako kwa ajili ya kujitangaza na kuendeleza pia kile unachokifanya. Shughuli ya saba ama biashara ya saba ambayo mwalimu anaweza kafanya, hasa walimu wa stadi za kazi ama walimu wa mapishi, ni kutafuta wanafunzi wa nje ya shule na kuendelea na kuwafundisha ule ujuzi ulionao, kama ni mapishi, kama ni stadi za kazi. Hasa walimu wa mapishi, fursa ziko nyingi sana, watu wengi sana wanataka kujifunza. Nyumba yako tena wewe, hata kama mwalimu wa mapishi na mwalimu wa stadi za kazi, huhitaji kuhangaika sana. Nyumbani kwako unaweza kuwa na madarasa siku za Jumamosi na Jumapili, siku ambazo huendi kazini. Wanafunzi wanakuja kwako hapo wanajifunza, au wewe labda unaenda kwa wanafunzi, unawatafuta vikundi vya watu mbalimbali kama wamama hivi au wadada au vijana, unawafundisha kwenye mazingira ambayo wao wenyewe wanachagua, labda kama ni nyumba ya mtu mmoja wapo ama wapi. Walimu wa stadi za kazi na mapishi wana fursa kubwa sana na ni rahisi sana kuweza kufanikisha. Shughuli ya nane ama biashara ya nane ambayo mwalimu anaweza akafanya ni kufundisha nyumbani, yani homeschooling. Kuna wanafunzi wengi sana ambao siku hizi ni kama hawaendi shule, au kama hivyo unavyoona maradhi mbalimbali yanapotokea kama kipindi cha corona, watoto wengi walikuwa nyumbani. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya homeschooling Jumamosi na Jumapili, unatafuta wanafunzi ambao wanataka kujifunza, unaenda nyumbani kwao unawafundisha, na ukimaliza unarudi nyumbani kwako kama kawaida na unajiingizia kipato kirahisi kama hivyo. Shughuli ya tisa ambayo mwalimu anaweza akafanya, biashara ya tisa, ni kuuza vitabu used. Yaani kama hivyo unavyojua wanafunzi wengi sana wanakuwa wanamaliza shule. Kwa kila wanafunzi wanapomaliza shule, unaweza kuwa unanunua vitabu vile walivyokuwa navyo na wewe unakuja kuwauzia wale wanafunzi wapya wanaokuja kujiunga mwaka unaofuata kwa gharama ya chini zaidi ukilinganisha na dukani. Biashara hii itakuingizia pesa sana sababu kila mtu anatafuta namna ya kupata kitu kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kwanza jitahidi kufundisha wanafunzi jinsi ya kutunza vitabu vyao vizuri ili viweze kuwa na hali nzuri, ili waweze kuja kuviuza baadaye. Kwa hiyo kwanza utakuwa utawasaidia wanafunzi kuwapatia elimu ya kuweza kutunza vitu vyao, kutunza vitabu vyao vizuri, na mwisho wa siku utakuja kuvinunua. Sababu kama wakishindwa kuvitunza basi huwezi kuvinunua kwa sababu vitakuwa havina hali nzuri. Kwa hiyo vinapokuwa na hali nzuri unanunua, na wanafunzi wageni wanaokuja basi wanafunzi wapya unawauzia na unajiingizia kipato kama hivyo. Hii ni ya uhakika kabisa. Biashara ya 10 ambayo mwalimu anaweza akafanya ni unaweza ukafungua app ya library, yani app ya maktaba ya mtandaoni. Kwa hiyo unaweka machapisho mbalimbali kwenye application yako, wanafunzi wanalipia, labda kama kulipa kwa mwezi, kwa hiyo wanakuwa wanalipia kama unavyolipia gym ile ya mwezi au unavolipia chochote kwa mwezi. Basi na hapa wanalipia mwezi, wanakuwa wanaweza kuingia kwenye app na kujifunza vitu mbalimbali, kusoma mambo mbalimbali. Kama kuna maswali labda unakuwa umeandaa kule maswali na majibu pia wanapitia, yani hivyo wanasoma. Kwa hiyo inaweza kuwa inakuingizia kipato kwa njia rahisi kama hiyo. Unachapisha mara moja tu, lakini watu wanaendelea kusoma kwa muda mrefu, lakini kila siku unatakiwa kuwa unachapisha vitu vipya. Na unaweza ukaidesign app yako, hata mwanafunzi kama ana swali ambalo labda alipata sehemu nyingine anaweza kuliacha na wewe unakuja unalipitia, unalitolea majibu. Yaani design app yako. Watu wanao design app ni wengi sana sasa hivi. Mtafute mtu ambaye anaelewa mambo ya IT, atakusaidia kudesign app yako. Na hisi mnaona hata wasanii wengi saizi wana app, hata peji za umbea saizi wana app. Yaani hiyo mtu analipia na anaingia kwenye app yako kwa ajili ya kupata huduma ile anayoitafuta. Hii inalipa sana na ni very, yani ni kitu ambacho ni cha kurelax, lakini kinakuingizia pesa ukiwa umelala. Mtu anaingia, anakuachia pesa yako na unaikuta. Biashara ya 11 ama shughuli ya 11 ambayo mwalimu anaweza kuifanya ni kuwa mwalimu wa lugha mtandaoni. Kampuni ziko nyingi sana zinazoajiri watu mtandaoni kwa ajili ya kufundisha lugha, hasa lugha ya Kiingereza. Ni dili sana. Nchi nyingi sana walimu wa Kiingereza wanatafutwa kwa ajili ya kufundisha hasa mitandaoni. Fursa ziko nyingi sana. Kama wewe ni mwalimu na hizi fursa unatakiwa uzitafute ili uweze kuzijua na ujisajili pale na uweze kufundisha kama kawaida. Na utajiingizia kipato sababu wanalipa vizuri sana. Fursa ya 12 ama biashara ya 12 ambayo mwalimu anaweza kufanya ni utafsiri. Yaani unatafsiri vitabu au machapisho mbalimbali ambayo yapo kwenye lugha labda ya Kiingereza. Kama ni wanafunzi wa primary basi unawatafsiria na kuwauzia na inakuwa kwenye lugha ya Kiswahili ili waweze kuelewa. Lakini pia kama ni lugha ya Kiingereza na unaona kama wanafunzi wako labda kuna baadhi ya vitu ambavyo hawavielewi, unaweza ukatafsiri machapisho hayo kuyatia kwenye lugha ya Kiswahili na wanafunzi wakaendelea kujisomea. Yaani unaweza ukatafsiri kutoka lugha yoyote ile na ukatafsiri kwenye lugha ambayo inawezekana kusomeka kwa wanafunzi wako kwa muda huo na ukajiingizia kipato. Biashara ya 13 ambayo mwalimu anaweza kuifanya ni kuandaa trip mbalimbali, yani study tour. Nafikiri jamani watu wengi tumesoma na unajua kabisa mashuleni basi study tour huwa hazikosi. Kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba wanafikiri yule mwalimu ambaye anaandaa study tour apate faida. Mwalimu anayeandaa study tour anapata faida jamani, sababu unalipia vitu vyote, mwisho wa siku anapiga mahesabu yeye na anatoa tathmini ya gharama ambayo itahitajika, lakini hapo kwenye gharama lazima mwenyewe ana faida yake. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu unaweza ukaandaa study tour ukawa ndio master wa study tour shule nzima, madarasa yote. Unatafuta tour ambazo ni muhimu kwa wakati huo kulingana na darasa hilo ambazo study tour zinahusiana na masomo yao, basi unaandaa study tour, wanafunzi wanalipia na wanaenda, na unakuwa unajiingizia kipato kama hivyo. Biashara ya 14 ambayo mwalimu anaweza akafanya ni kufanya research, yani kufanyia research makampuni mbalimbali na unalipwa. Kwa kuna makampuni mengi yanataka watu wa kufanyia research kuhusu mambo mbalimbali, tafuta kampuni hizo unafanyia research na unalipwa. Biashara 15 ambayo mwalimu anaweza kuifanya ni kufungua ama kuanzisha taasisi ama kampuni kwa ajili ya scholarship na ushauri na msaada unaohusiana na kuapply na kupata scholarship. Wanafunzi wengi sana wanatafuta scholarship lakini hawajui watazipata wapi, ama sponsorships hawajui watazipata wapi, wala hawajui wafanyeje. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na watu wengine ambao pia wanafanya shughuli hii, ukawa unapata fursa mbalimbali, unawashirikisha wanafunzi wa mbalimbali. Kama hivyo tayari una channel yako ya YouTube, kwa hiyo unakuwa unaweka na fursa pia ambazo unazipata kwa ajili ya scholarship. Mtu anayetaka anakufuata wewe, atakulipa lazima pesa ya kufanya application na pesa ya ushauri, yani atafute scholarship gani ama sponsorship gani. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo basi utaweza kujiingizia kipato, sababu utawashauri wanafunzi na wazazi wao, labda hiyo inaitwa consultancy, lakini pia utawasaidia kuapply na pia utawapatia na kuwaelezea fursa ambazo unazo tayari mkononi na ambazo wanaweza kuapply. Hiyo ni deal kubwa sana. Shughuli ya 16 ambayo mwalimu anaweza kuifanya ni kufungua blog. Yaani unaweza ukafungua kama blog web, kama website tuseme. Kwa website yako inaweza kuwa inahusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu kwa ujumla. Na shughuli ya 17 ambayo mwalimu anaweza kuifanya ni kufungua daycare. Unaweza ukafungua daycare, yani ile kama sehemu ya kulelea watoto na sehemu ya watoto wadogo wale ambao wanakaribia kwenda nursery ama wako nursery lakini wanatafuta yani sema, nafikiri watu wengi mnajua daycare ni nini. Yani wale watoto wadogo ambao wazazi wao wapo busy lakini hataki mwanae ashinde tu nyumbani siku nzima, hata kama hayuko busy lakini apendelee mwanae ashinde nyumbani siku nzima. Kwa hiyo mara nyingi wanapelekwa daycare wakajifunze mawili matatu huku wakijiandaa na chekechea. Shughuli ya 18 ambayo mwalimu anaweza kuifanya ni kuuza ama kufungua stationery au vifaa vya stationery kwa ajili ya wanafunzi na pia ofisini kwa walimu, kama peni, penseli, mafaili, rim paper, madaftari, chaki na kadhalika. Nafikiri unajua hiyo inalipa vizuri pia. Shughuli ya 19, unaweza pia ukaanza utengenezaji wa chaki. Tayari wewe ni mwalimu na unajua chaki ni muhimu, zinatumika mashuleni kote, hata na nje ya shule pia zinatumika. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza chaki, ukaanza kwa kuuza shuleni kwako, lakini pia ukatafuta tenda mashule mengine, ukajiingizia kipato chako kama hivyo. Biashara ya 19, unaweza ukafungua shule yako. Ndio ukisikia hivyo najua unashangaa, lakini kama una mtaji, kama una pesa yako, unaweza ukafungua shule yako, ama ukatafuta watu wahisani, yani watu wafadhili ambao wako tayari kwa ajili ya kufungua shule, ukafungua shule pamoja nao. Lakini pia biashara ya 21 ambayo ni bonus, unaweza ukawa mshauri wa mashule. Kama umefanya kazi muda mrefu huko kwenye sekta hiyo, unajua mambo mbalimbali, basi unaweza ukawa mshauri kwa ajili ya mashule mbalimbali, hasa shule mpya ambao hawajui cha kufanya, unaweza ukawasaidia kwa ajili ya mambo ya uajiri wa walimu, mishahara, ada za shule, curriculum, shughuli za shule, ratiba za shule, mambo yote yanayohusiana na shule kwa ujumla, na ukawa unalipwa, kwa sababu kama unavyojua sekta hii kiasi fulani sidhani kama washauri wapo, na mara nyingi shule nyingi, hasa shule zinazoanza, wanapata changamoto kwa sababu hawajui cha kufanya. Ndo kama hivyo wanajikuta labda anaiba maarifa kutoka shule moja kwenda shule nyingine. Lakini kama kukiwa kuna mshauri ambao unaweza ukamuisha shuleni kwako, ukamuelezea, au akaona mazingira shule yako na kila kitu, akakupa mwongozo A mpaka Z. Hii ni kazi nzuri sana, niseme ni kama consultancy. Ni kazi nzuri sana, kwanza ni kazi ya kurelax na inalipa vizuri. Basi kwa kuyasema hayo, naomba nimalize kwa kusema kwamba shughuli yote unaoifanya ama kazi yote unaoifanya, iwe ya serikali ama iwe ya kampuni binafsi, uwezekano wa kufanya shughuli nyingine ya ziada kwa ajili ya kuongezea kipato upo. Ni wewe tu kufikiria na kutambua fursa ambazo zipo na kuzichukulia hatua. Naomba nikutakie siku njema, lakini pia naomba nikukumbushe kusubscribe kama huja subscribe na kulike video hii na kushare na ndugu jamaa na marafiki.